Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, nadhani utakuwa ulishuhudia vizuri mchezo ambao ulichezwa kule Sheikh Amani Karume kule Arusha, ambako Young Africans alicheza mchezo wake wa NBC Premier League dhidi ya TRA United ambayo zamani ilikuwa ni Tabora ikawaga Ihefu, ilianza kuwa Ihefu, Tabora mpaka TRA United. Sasa katika vitu ambavyo vimezua taharuki ni baada ya marejeo ya ile mechi ya TRA dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Imezua maswali mengi sana ambayo kimsingi yameonyesha kuna utofauti mkubwa sana wa uendeshaji wa ligi yetu, na nadhani hapa utakuja kuelewa kwamba ni kwa nini Young Africans wanasema vita ni kubwa hasa kwenye kulisaka taji la ubingwa msimu huu 2025 2026. Moja, ukija kuangalia Young Africans namna ambavyo wamebananizwa kwenye ratiba zao, pia ni viashiria kwamba msimu huu mbombo ngafu, yani namna ya kupata ubingwa inapaswa washikilie bomba vizuri na wakamatie kabisa gia, kwa sababu wasipokamatia haiwezi kuwa miso misondo, yani haiwezi kuwa miso misondo. This is a clear thing, yani ni kitu ambacho kifahamike na kijulikane kwa maana ya namna ambavyo wamekuwa wakiandamwa na ligi, namna ambavyo ilikuwa ikishikiliwa, watu wakikamatia bomba, watu wakionyesha kwamba hawaitaki Young Africans ichukue ubingwa na Young Africans inatakiwa kusalia katika nafasi ambayo imekuwepo. Hilo ndio jambo ambalo limekuwa likiwaumiza watu wengi sana, likionyesha kwamba Young Africans wasipokamatia vizuri, wasipojishikilia vizuri, I think could them cry, watalia mbeleni kwa sababu vita ni kali sana. Ukiangalia ile mechi ya TRA United dhidi ya Young Africans, utaangalia kuna baadhi ya clear chances ambazo Young Africans walipata zilikuwa zinatakiwa kuwa conversion ya mabao, yani yawe magoli halali, lakini hayakuweza kutemiwa kama magoli halali kwa sababu tayari yalikuwa yapo kwenye check of checking. Watu walikuwa wanaangalia kwamba wanasema this is not goal, that is goal, this is not goal, that is goal. Yani kuna goli ambalo Emma Mengo alifunga pass kutoka kwa Duke Oga Abuya, lile lilikuwa ni clear goal kabisa, lakini ukiangalia mwamuzi anasema kwamba sio goli, jambo ambalo linarudisha imani ya watu kwenye kukubali maamuzi ya waamuzi kwamba inawezekana hawa wanapewa chambi, kwa sababu unakuta kuona matukio ambayo sio madhambi au foul au nini, wao wanatafsiri kuwa madhambi au kuwa offside. Hata kwenye mechi ya Azam, Young Africans amenyongwa sana. So hii inaonyesha ni kwa namna gani vita ya Young Africans ni kubwa kweli kweli kuliko ambao watu wanafikiria, kwa sababu ukija ukatafsiri kabisa sheria vizuri ukasimama, utakuja kugundua. Ndio maana kuna dabi moja hivi walicheza Young Africans dhidi ya Simba, marefa alitoka Misri wakina Amil Omar Amin, wale jamani zaidi ya VAR, clear looking, clear checking. Kuna kosa ambalo alilifanya Yusuf Kagoma akala umeme watu pale kwa marefa wetu, haiwezi ikatoka kadi. Kuna kosa alilifanya Pin Pin kama kwa Pacome Zouzoua, watu wengi walitafsiri kwamba Pacome ndo amemchezea kipa, lakini ukija kuangalia that was clear penalty from Abed Amin Abed, kwa sababu Pin Pin Kamara alienda akamcheza Pacome Peodoh Zouzoua na chuma kiliingia kambani. So.